أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الزاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله والله رؤوف بالعباد. صدق الله العلي العظيم. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuweza kutupa nguvu na kutupa taufik na uwezo unaotoka kwake kwa kuonana tena siku hii ya leo ndani ya mwezi wa Rabiul Awwal, ndani ya mwezi wa kuzaliwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Na katika mwezi huu wa kuzaliwa Mtume Muhammad, napenda kutoa hongera kwa wale wote ambao kutoka mwanzo wa Rabiul Awwal mpaka leo hii wamefanya kazi kubwa ya kuandaa hafla na mikusanyiko mikubwa au midogo ya kusherehekea mazazi ya Mtume Muhammad. Napenda kutoa hongera kwa hao wote, lakini natoa hongera maalum kwa jumuiya yetu ya Mashia Tanzania, jumuiya ya Waislamu Mashia Tanzania TIC, iliyofanya shughuli kubwa na nzito ya kumsifu Mtume Muhammad na kulienzi jina lake na kumtukuza sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ni moja katika matukio ya mwezi huu wa Muharram, wa mwezi huu wa Rabiul Awwal wa mfungo sita. Katika matukio ya mwezi huu tukumbushane kwa haraka haraka. Tukio la kwanza ni tukio la hijratun nabi, hijra ya Mtume Muhammad, kuhama kwa bwana mtume kutoka Maka kwenda Madina kulikuwa ni ndani ya mwezi huu tuliokuwa nao, mwezi mosi tarehe ya kwanza ilikuwa ndiyo hijra ya Mtume Muhammad kutoka Maka kwenda Madina sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndio usiku ambao Sayyiduna Muhammad alijificha katika pango la Thaur na akamwacha kwenye kitanda chake Amirul Mu'minina Ali, Akiwa amejifinika Ali shuka ya Mtume Muhammad, na mushirikina wameizunguka nyumba ya Mtume Muhammad, wanasubiria ifike asubuhi wende wakamshambulie wote Muhammad kwa upanga. Kwa hiyo mazingira yote yalikuwa yamekamilika kwamba Muhammad ndiyo yule pale amelala. Kumbe ni shuka ya Muhammad ameitumia Ali kujiziba, kujifinika ili kuweza kumuokoa Mtume Muhammad. Na katika tukio hilo Mungu akatoa amri ya kushuka malaika kusimama, mmoja kwenye kichwa chake, mmoja kwenye miguu yake kwa ajili ya kumlinda. Maneno matakatifu yakamshukia Mtume Muhammad, wa minan nasi man yashri nafsahu ibtighaa mardati llah, na wako katika watu ambao wamejitolea nafsi zao, wameziuza nafsi zao kwa ajili ya uhai wa Mtume Muhammad, kwa ajili ya radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukio hilo ni tukio limetokea mwezi mosi katika huu mfungo 6 au Rabiul Awwal tuliyokuwa nao. Tarehe 4 ya mwezi huu mwaka wa 203 Hijiria kilikuwa ni kifo cha mwanamke mkubwa, mwanamke mzito, binti ya Al-Imamu Musa Al-Kadhim, bibi yangu, kiongozi wangu Fatimatul Ma'suma bintu Musa Al-Kadhim, ukht al-Imam Ar-Ridha, Gharibul Ghuraba, Thaminul A'immati An-Nujaba, As-Sultan salawatullahi wa salamuhu alayhi. Tarehe 8 mwaka wa 260 mfungo 6 kama tuliyokuwa nao, ilikuwa ni siku ya huzni, siku ya kifo cha shahada cha imamu wetu wa 11 Al-Imamu Al-Hasan Al-Askari salawatullahi wa salamuhu alayhi. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Mwezi 9 ambapo siku ya pili yake ni Eidul Az-Zahra, ni idi ya furaha, idi ambayo Imamu al-Hujja, imamu wa 12 Muhammad ibn al-Hasan al-Mahdi al-Muntadhar salawatullahi wa salamuhu alayhi, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, ametasallam zimam jambo la wilaya kama kiongozi wa 12 katika wale viongozi waliotajwa ni Mtume Muhammad kwamba makhalifa baada yangu ni 12, maimamu baada yangu ni 12, mawasii baada yangu ni 12. Wa 12 wao huyo amelichukua jambo hili mwezi 9 mfungo 6 tuliokuwa nao Eidu Zahra, al-Imamu al-Askari salawatullahi wasalamuhu alayhi. Tarehe 10 ya mwezi huu tuliokuwa nao Rabiul Awwal kilikuwa ni kifo cha mtu mkubwa, mtu mzito, mtu mwenye nafasi kubwa, wafata Abdul Muttalib salawatullahi wasalamuhu alayhi. Lakini mwezi 12 kwa riwaya za ndugu zetu Ahlu Sunna na baadhi ya maulama wa Kishia wanasema mwezi 12 ndiyo siku aliyozaliwa Mtume Muhammad, lakini iliyokuwa mashuhuri kwa sisi Mashia wilada ya Mtume Muhammad ni mwezi 17 au tarehe 17. Kwa mantiki hiyo, mwanawazuoni wa Waislamu, wali katika mawalii wa Mungu, mwanatasawufu mkubwa duniani, mwana irfani mkubwa duniani, mtu wa karama, mtu aliyeunyanyua na kuupa nguvu Uislamu, Ruhullah Al-Musawi Al-Khomeini Al-Azim qaddasallahu asrarahu az-zakiyya, Akatangaza kitu kinachoitwa Usbu'ul Wahda, kwamba Waislamu wote duniani shi'atan wa sunnatan, mashia na masuni, washerehekee maulidi kutoka mwezi 12 mpaka mwezi 17. Mungu akurehemu Khomeini uliyekufa unapigania umoja na unapigania Uislamu. Haitaki salawatu hiyo Wazaramu. Kwa kifupi, haya ndiyo matukio tuliyokuwa nayo ndani ya mwezi huu wa mfungo sita. Lakini a'mal, ibada za mwezi huu ni zipi? Ibada nyingi zimekushapita zinazofanywa ndani ya Rabiul Awwal, lakini ibada zilizobakia ni zile ibada za kila wiki ambazo zikiwemo ni kujitahidi kufunga siku ya Alhamisi na siku ya Ijumaa, lakini vile vile na kufunga siku ya Jumatatu. Wasia wa al-Imamu al-Khomeini kwa vijana kwamba vijana wasiache kufunga Alhamisi na Jumatatu. Lakini vile vile funga za siku tatu kwa mwezi, siku ngeupe, mwezi 13, 14 na 15. Lakini vile vile funga ya Ali ibn Musa Ridha salawatullahi wa salamuhu alayhi, Muhammad, aliyekuwa akifunga kila mwezi, kumi la kwanza anafunga Alhamisi ya kwanza, kumi la pili anafunga Jumatano ya kwanza, kumi la mwisho anafunga Alhamisi ya mwisho. Katika a'mal na ibada za kuzifanya ndani ya mwezi huu na miezi mingine. Katika amali nyingine muhimu kwa haraka haraka ndani ya mwezi huu ni kuswali mwanzo wa wakati, as-salatu fi awwali alwaqti. Lakini jambo la pili ni kutokuiacha swalatu laili, hususan kwa mtu anayejiita Shia. Wewe unayejiita Shia, taban salatu kwa Waislamu wote, lakini hususan sisi Mashia, maimamu wetu hawaturuhusu kuiacha salatu laili rakaa 11. Lakini mwisho tusisahau taaqibat, sunna zinazoswaliwa kabla ya swala na baada ya swala. Mwisho kulinyanyua jambo la Ahlul Bait kwa ihyaul munasabat, kukumbuka minasaba yote tuliyokuwa nayo katika mwezi huu wa mfungo sita. Sisi kama wafuasi wa Ahlul Bait, moja ya mambo muhimu ni kuikumbuka minasabati hiyo. Mada yetu ya leo na hutuba yetu ya leo tumeipa jina tukaiita sifa za viongozi au sifa za kiongozi anayefaa kuchaguliwa kwa mujibu wa dini. Nadhania sisi sote tunatambua ya kwamba tuko ukingoni kuelekea katika uchaguzi mkubwa wa kitaifa mwezi wa Oktoba, ambapo Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Waislamu wote hapa Tanzania, Shekhe Abubakar bin Zubair bin Ali wa Mbwana, ametoa maelekezo na amri ya kwamba sote tujitokeze kwenye kupiga kura ili tuwachague viongozi watakaoweza kutuongoza. Kwa haraka haraka hotuba yangu napenda kutaja sifa za hao watu. Mkenda kupiga kura, hakikisheni mnaowachagua wana vigezo vifuatavyo. Kigezo cha kwanza ni taqwa Allah, ni kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtakapowachagua na kuwapigia kura viongozi ambao wana hofu ya Mungu, wana taqwa Allah, ni moja ya taifa hili na nchi hii na nyinyi kubakia salama salmini. Lakini jambo la pili ni kumtanguliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mambo yao. Taqdimu Rabb al-ihsan. Nimeita ihsani kumtanguliza Mungu. Nendeni mkawachague watu ambao wao katika mambo yao, Katika maisha yao wanamtanguliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Al-ihsan an ta'budu Allaha ka'annaka tara fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Mkawapigie kura viongozi ambao wao wanapokuwa maofisini wanaona Mungu anatuona, wana imani hiyo, hapa nilipo Mungu ananiona. Basi kama wewe Mungu humuoni, lakini yeye anakuona. Watu watakaomtanguliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sifa ya tatu ni ashuuru bil mas'uliyya. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Tutoke tukapige kura, lakini tukawachagua kina nani? Moja ya vigezo vya watu wa kuwachagua na wa kuwapigia kura ni wale watu wanaohisi masulia, ni wale watu wanaohisi kwamba wananchi wamenipa kura kwa ajili ya kuwatumikia. Ni sifa muhimu hii ya kuitanguliza kwa sisi tunaokwenda kutekeleza wajibu wa kuwachagua viongozi wetu. Lakini jambo la nne na ambalo ni muhimu ni khidmatu sha'b, ni kuwatumikia watu. Tukawachague watu ambao malengo yao na sera zao ni kwa ajili ya kuwatumikia watu, ni kwa ajili ya kuwatumikia Watanzania, ni kwa ajili ya kumtumikia mwanadamu. Na hapa nakumbuka maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anaposema afdalul a'mali khidmatul bashar. Afdalul a'mal, ibada bora zaidi, amali kubwa zaidi ni kuwatumikia watu, kumtumikia mwanadamu, kutatua changamoto za watu. Na mara kwa mara huwa nakumbushia hapa kisa cha mwanawazuoni mkubwa katika maulama ambao taarikhi haitowasahau, Ash-Sheikh Al-Ansari rahmatullahi ta'ala alayhi, sahibul makasib, alipotoa swali kwa wanafunzi wake akawauliza, je, kama nyinyi mnajua, kama mtu anajua baada ya dakika 5 malaika wa mauti atakuja kuitoa roho yake, wewe utafanya ibada gani? Utafanya kitu gani? Nadhani ana hili swali nikilitupa kwenu vile vile majibu yatakuwa tofauti. Wewe hapo ulipo, kama unajua baada ya dakika 5 malaika wa mauti anakuja kuitoa roho yako, utafanya kitu gani? Wanafunzi mwingine amejibu, mimi nitaswali, malaika wa mauti aje aitoe roho yangu, niko katika sijda, nasema subhana rabbiyal a'la wa bihamdi Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Jambo zuri Sheikh, unakufa kwenye sijda, unamswalia Mtume Muhammad, unamtaja Mungu, mbona jambo kubwa. Mwingine akajibu anasema, mimi Sheikh nitachukua tasbihi kubwa sana, malaika wa mauti aje anitoe roho na msabihi Mungu, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Kifo kizuri kweli kweli Sheikh, unakufa unamsabihi Mungu. Nadhania watu wana ntumbo wangejibu wakasema, mimi nitasoma Quran, malaika wa mauti aje anichukue roho, niko katikati nasoma surati Yasin, salamun qawlan min rabbir rahim wamtazu al-yawma ayyuhal mujrimun. Allahu akbar, roho inatoka unasoma hiyo aya. Mwisho mwema wa kupendeza. Sasa angalia kigogo hiki, mwana wazuoni huyu mkubwa Sheikh Al-Ansari, yeye akasemaje? Akasema, mimi nikijua malaika wa mauti anakuja kuchukua roho yangu baada ya dakika 5, Nitatafuta mtu mwenye changamoto, nitatue changamoto yake aliyokuwa nayo, malaika wa mauti aje antoe roho na tatua changamoto ya mwanadamu.
Muhammad wa ali Muhammad salawat.
Nitahakikisha malakul maut aje aitoe roho na tatua changamoto ya mwanadamu. Maneno makubwa sana. Kwa hivyo ndugu zangu wapendwa, maelekezo ya mufti wa nchi hii na shekhe wetu mkuu, twende tukapige kura ni wajib shar'i. Nani tukampigie kura? Moja ya sifa za mtu wa kumpigia kura ni yule ambaye malengo yake ni kwa ajili ya kuwatumikia Watanzania, khidmatu shab. Kwa hivyo jambo la kwanza ni taqwa Allah, tukamchague mcha Mungu. Jambo la pili ni mtu anayemtanguliza Mungu katika shughuli zake. Jambo la tatu ni mtu anayehisi kwamba amebebeshwa masuhulia. Jambo la nne ni mtu ambaye malengo yake ni kuwatumikia watu, ni kuwatumikia Watanzania. Lakini la tano na la mwisho ni riayatu thawabiti alwataniya. Maneno mazuri haya. Tunayekwenda kumpigia kura tuhakikishe ni yule mtu ambaye misingi yetu muhimu ya Kitanzania atailinda. Kila watu wana miiko yao, kila watu wana mila zao, kila watu wana taratibu zao, na sisi Watanzania tuna taratibu zetu, tuna miiko yetu, tuna mambo yetu. Sifa ya tano ya mtu wa kumpigia kura ni huyu ambaye tunajua huyu ataenzi miiko yetu. Katika miiko yetu sisi Watanzania, katika miiko yetu sisi Watanzania hatujuani kwa makabila yetu. Uzaramu, Unyamwezi, Usandawe, sisi kwetu si muhimu. Sisi Watanzania tulivyo, umuhimu wetu ni umoja wa Watanzania wetu. Mzunguka mmanya mwachenye. Naomba swala watu kwa huu msingi muhimu. Athawabitul wataniya, tuna misingi yetu. Kwa hivyo ndugu zangu wapendwa, Watanzania wenzangu, tutakapomuona mtu sera zake ni sera za kutuletea ukabila ndani ya taifa hili, mtu huyo msimpigie kura. Na kama anavyosema mwalimu, anasema kilichobakia kwenye ukabila ni kutambika tu. Ukitaka kutambika ndiyo hapo masala ya ukabila yanakuja, lakini sio kutambika nini? Watanzania ambao kitu kimoja, lugha yetu moja, taifa letu moja, athawabitul wataniya. Kwa hivyo Watanzania jitokezeni kwa wingi kupiga kura, amri ya Mheshimiwa Mufti. Lakini kamchagueni mtu mcha Mungu, kamchagueni mtu anayemtanguliza Mungu, kamtangulizeni mtu anayehisi kwamba amekabidhiwa majukumu na wanadamu, kamtangulizeni mtu ambaye malengo yake ni kuwatumikia Watanzania. Tano, kamchagueni mtu ambaye misingi yetu ya kitaifa anaiheshimu. Msingi wa pili katika hii misingi mitano, Sisi wa Tanzania, moja katika misingi yetu muhimu, Watanzania sisi, yale mafunzo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani anayosema, enyi watu, hakika sisi tumewaombeni nyinyi kutokana na mwanamme mmoja na mwanamke mmoja, tukawafanya ni makabila tofauti na mataifa tofauti. Malengo makubwa ni ili mjuane, ambaye anaweza kuwa bora kati yenu yule mcha Mungu kuliko mwingine. Ya ayuha nnas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabail lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum.
Muhammad wa ali Muhammad salawat.
Kwa hivyo twendeni tukapige kura, lakini nani tumpigie kura? Yule ambaye hatulinganii kwenye kutugawanya kwa dini zetu. Inna akramakum inda Allahi atqakum. Yule ambaye analingania udini, anazungumza maneno ambayo yatawafanya Watanzania tuhisi ni wanadini tofauti, wakati katika misingi yetu ni sisi na dini zetu kuishi vizuri. Na ndiyo maana ndani ya nyumba moja ya Mtanzania utapata wapangaji tofauti. Ndani ya nyumba moja kuna mpangaji Mkristo, ndani ya nyumba moja kuna mpangaji Muislamu, ndani ya nyumba moja kuna mpangaji ambaye hana dini, na tunaishi vizuri. Ndiyo katika thawabiti zetu. Msende mkampigia kura mtu ambaye malengo yake ni kutaka kutuvunjia utamaduni wetu huo tuliokuwa nao. Watu tunaowapa kura zetu kuhakikisha hawataki kututoa kwenye mila zetu, hawataki kututoa kwenye uzaramu wetu, hawataki kututoa kwenye taratibu zetu tulizokuwa nazo kama taifa. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka ya mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, Mwenyezi Mungu aendelee kutupa utulivu, hekima, busara na mshikamano kuanzia leo mpaka kipindi cha uchaguzi. Lakini tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vile vile atuondolee aina zote za mabalaa na matatizo, bali na watu ambao nia yao ni kutufikisha mahala pabaya na kutuondoshea amani hii na mshikamano tuliokuwa nao. Na muomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vile vile changamoto zote tulizokuwa nazo tuliohudhuria hapa na ambao hatupo, Mwenyezi Mungu atutatulie changamoto tulizokuwa nazo. Lakini vile vile Mungu tunakuomba, hali zetu zimekuwa ni ngumu, utufungulie milango ya riziki, utupe riziki zilizokuwa pana na zilizokuwa halali. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidatina wa maulatina Fatimata az-Zahra salawatullahi wa salamuhu alayha. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. وصل على أمير المؤمنين وقائد الغر المحجلين إمام المشارق والمغارب أسد الله الغالب سيدنا علي بن أبي طالب صلوات الله وسلامه عليه. وصل على سبطي الرحمة وإمامي الهدى الحسن والحسين سيدي شباب أهل الجنة صلوات الله وسلامه عليهما.
وصلى على التسعة المعصومين من ذرية الحسين زين العابدين علي والباقر محمد والصادق جعفر والكاظم موسى والرضا علي والجواد محمد والهادي علي والحسن النقي الزكي العسكري ومحمد بن الحسن صلوات الله وسلامه عليهم. اللهم صل على محمد وعلى محمد. اللهم كل وليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة، وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا، حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين مع الصلوات.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن عليا ولي الله، أشهد أن عليا حجة الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح، حي على خير العمل، حي على خير العمل. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
محمد رسول الله صلى الله عليه وآله. وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا مسلما وما أنا من المشركين. إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له، وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. يا محسن قد أتاك المسيء، إلهي تجاوز عن قبيح ما عندي بجميل ما عندك يا كريم. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله ربي وأتوب إليه من كل ذنب. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. اللهم صل على محمد وآل محمد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. اللهم بحولك وقوتك Aqumu wa aq'ud wa arka'u wa asjud. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Allahu akbar. Subhana rabbiyal azim wa bihamdihi. Subhana rabbiyal azim wa bihamdihi. Subhana rabbiyal azim wa bihamdihi. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Sami'a Allahu liman hamidah. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma hadina fi man hadayt, wa afina fi man afayt, wa tawallana fi man tawallayt, wa barik lana fima a'tayt, wa qina sharra ma qadayt. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahu akbar. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahu akbar. Astaghfirullah rabbi wa atubu ilayh. Allahu akbar. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Ya waliyal afiyah, as'aluka al-afwa wal afiyah, afiyata ad-dini wad-dunya wal akhirah. Allahu akbar. Alhamdulillah. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Assalamu alayka ayyuha an-nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi as-salihin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
على محمد وآل محمد. دعاء الوحدة. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله، إله